Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Jana tulielezea masala
Zima juu, nde zima, nde zote, nde zima.
Ya mubtilatu tayammum, yenye kubatilisha tayammum. Tukaeleza kwanza ma abtala alwudhu, chochote chenye kubatilisha udhu hubatilisha tayammum. Ya pili aridda, kuritadi, kutoka katika Uislamu, ima kwa neno au kwa tendo au kwa itikadi. Ridda, Mwenyezi Mungu atuepushe nayo. Hakuna mtihani mbaya kama kumkataa Mungu baada ya kuwa umemkubali. Sasa hiyo mtu akiwa ametayamam kisha akaritadi, na audhu billahi min dhalika, mtu kama huyo akirudi katika Uislamu lazima atawadhe tena. Na ndugu zangu, Uislamu haukutukataza kuamiliana na asiyekuwa Muislamu. La yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fi dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Mwenyezi Mungu hajatukataza wale ambao kwamba hawana vita na sisi, si Waislamu lakini hawana vita na sisi, tukae nao kwa uzuri, tuwape kazi wakitaka kazi, tuwasaidie wakitaka kusaidiwa, tuwatibu wakitaka kutibiwa, tuwachangie wakitaka kuchangiwa, maadamu mchango wenyewe ni jambo zuri. Usiniulize, manake saa ingine mtu huja akakuuliza swala, ukiliangalia lile swala hata hujui, manake hana ukweli
Ile swala mtu atakuuliza, ustadh, na jirani yangu si Muislamu ana harusi, nafaa kumchangia? Wewe una harusi ngapi za Kiislamu umezichangia na za maasia? Kwani si kila harusi yafaa kuchangiwa? Kwani kila harusi, kila Muislamu akiwa na mchango afaa kuchangiwa tu? Watu watakwenda kuteza wanaume na wanawake, wewe utatoa mchango. Harusi itafanywa mtangamaniko waume na wake, wewe utoe mchango. Nini hatini ya Waislamu? Lengo si Uislamu, lengo ni taa. Tusiwe na masala huyu ni Muislamu, huyu si Muislamu. Kama yule aliouliza, ustadh, na rafiki yangu si Muislamu ataka damu, nimsaidie? Kwani akiwa Muislamu huvuta bangi, haswali, faida ya kumsaidia mwate afe?
La, afadhali yule ambaye kwamba yeye si Muislamu huna pombe kuliko Muislamu anaye pombe. Sasa wewe umlishe asokuwa Muislamu na huna pombe, na umlishe Muislamu haswali, mbaya zaidi ni lakini huyu Muislamu anakuambia kama si Muislamu, angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani, kwa kuwa yeye ni Mwenyezi Mungu hodari kutuelezea, tuambiaje? Falaqtahamal aqaba wama adraka mal yatiman za yatiman dha maqraba. Hakusema yatiman muslima, yatiman, yatima yoyote
wa Kiislamu wasokuwa wa Kiislamu, au miskinan, hakunena miskini Muislamu, miskinan sawaan kana almiskinu musliman au ghaira muslimin. Lakini leo twabaguana, kisa ni dini. Kisa ni taa. Maadamu asokuwa
hana mabaya kwa Waislamu, msaidie. Na Muislamu aliokuwa na mabaya katika Uislamu
simsapoti, simsaidie. Kwani ni Waislamu wangapi hunyanyasa Waislamu? Ni Waislamu ni wangapi wasokwa? Mimi niwaulize tu hapa Mombasa, ni nani Muislamu hapa Mombasa anavotoa msaada kwa binadamu kama Mombasa Mezmila huko? Tuambieni nyinyi Waislamu hapa Mombasa, ni Muislamu gani anaosaidia ubinadamu kama kule hiyo Mombasa Cement? Mombasa Cement huko sasa nene, sasa ule aso kwa Muislamu katika masala ya ubinadamu na Uislamu wako wewe usosaidia hata familia yako, bora kwa Mungu nani? Wewe una Uislamu huna insania, ule ana uinsania, na siku zote waambiwa al-insania kabla atadayun, ubinadamu mwanzo. Mtume alikuwa binadamu kabla hayawa mtumi, na ndipo alipokuwa mtumi watu ikawa ndio rahisi kufanya nini? Kumkubali. Lakini angekuwa dikteta, angekuwa jabari, angekuwa jeuri, angekuwa mkorofi, watu angesema ameshindwa sasa kuishi na binadamu, ameona afadhali ajidai nani? Mtume. Lakini la, alipokuja tu na utumi, jamaa akasema mashallah, kumbe Mungu atakumpa utumi, ndo akawa mzuri, akawa rahimu, akawa apenda kusaidia, apenda kusikitikia. Kwa hiyo saa ingine jamanini, kutokuwa na dini isiwe tatizo kwetu sisi. Kuna masala tumeambiwa hizi hafai kupewa ila Muislamu, hafai kupewa Muislamu, mathalan zaka. Lakini sadaka, usiangalie huyu ana dini gani, wala huyu uko kwenye mila gani, wala huyu huabudu kitu gani, we toa tu. Ndio Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema fi kulli kabidin ratbin ajr, kila ini liliokuwa hai, maadamu ni ini liko hai la dini yoyote, ukilisaidia utapata thawabu. Lakini tahadhari na murtad, mtu alotoka katika Uislamu, hata ukamwona hufa usimsaidie. Mtu alikuwa ni Muislamu kisha akaukanusha Uislamu, kisha akaukataa Uislamu, wewe nafasi ulionayo kwa mtu kama huyu ni kumconvince arudi tena katika, lakini usimwambie bwana nakualika dina, nakualika lanchi, hata kama ni jamaa yako aina gani, huyu yafaa kumkata 100%. Hafai, hafai katika jamii. Ikiwa amemkataa Mungu, ana faida gani huyo? Huyu amemkataa Mungu baada ya kuwa amemjua. Asokuwa Muislamu hajamkataa Mungu, hajamjua. Mwanzo we mpe huyo Mungu amjue Mungu. Lakini huyu alisilimu kisha akaja akatoka katika Uislamu, huyu hali yake ni mbaya. Na sisi tuna wafanyikazi majumbani, utamsikia mtu aitwa mathalan Fatma au Mariam au aitwa Aisha au aitwa Jumaa au aitwa Hamisi au aitwa Shabani, lakini wamuona huswali, muulize kwa nini wewe una jina la Kiislamu lakini huswali? Akwambia mimi nilikuwa Muislamu lakini sasa si Muislamu tena. Mwambie tufunge hesabu hapo hapo uliopo, tufunge hesabu, ende zako. Usiweke mtu ndani ya nyumba yako aliyetoka katika dini ya Uislamu. Sijakwambia asiyokuwa Muislamu, tufahamiane Kiswahili vizuri. Na Mungu awape wa kuwapa wale wenye kwenda kubadilisha haya mazungumzo. Usiweke, usimkubali kubaki naye mtu katika kazi yako, katika nyumba yako, katika duka lako, hoteli yako, alikuwa Muislamu akatoka katika Uislamu, huyo usimkubali. Lakini si Muislamu, muache aendelee na kazi. Yafaa kumkodisha mtu asokuwa Muislamu, lakini alokuwa Muislamu baadaye akatoka katika Uislamu akaukataa Uislamu, usimkubalie mtu kama huyo kubaki tena. Hata kama imebakia karibu bado kidogo tu kula, mwambie la, khalas, chakula kiate hapo hapo. Kumbe mimi nalisha mtu murtad. Murtad ni mtu alotoka, alorudi pale pabaya alokuweko. Wewe ulikuwa si Muislamu, Mungu akakupa nuru ya Uislamu, leo umeiacha, khalas, wewe hufai katika jamii, hufai kusaidiwa, hufai kuchangiwa, hufai hata kupewa maji ya kunwa. Mwambie hiyo glasi hapo hapo tosha, usinywe tena, nataka tafute kwingine. Lakini kama si Muislamu amekuja kwako na amevaa salaba kama mongoti, Mtu amesimama mlangoni kwako ana msalaba, angalia mwongoti. Unajua mwongoti ule wa jahazi, salaba hilo, akwambie mzee nisaidie maji, mpe juice na msalaba wake, na msalaba wake, we lako wewe, mpe juice. Sio amekuja kwako amekutukania Mungu wako, amekuja yeye ni Mkristo, mpe juice. Mzee sijala, mtilie chai ya maziwa tena, mwambie ngoja nikupikie chai fresh, utapata thawabu. Lakini alikuwa si Muislamu, akasilimu, akarudi tena kule, no way, hakuna kusaidiana mtu kama huyo. Sasa mtu akiritadi, naudhu billahi min dhalika, na kuritadi, mtu weza kuritadi kwa neno tu, mimi sikubali Mungu, swala si lazima, ha? Yani swala si faradhi. Yoyote mwenye kukanusha ma huwa min ad-dini bidharura, kitu chochote katika dini ambayo kwamba ni dharura, swala akakanusha zile nguzo tano, au akanena mimi mtume fulani siamini kama ni mtume. Mwenyezi Mungu atuambiaje? Amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi, kisha la nufarriqu baina ahadin, na siku zote nembo yao waqalu samina wa ata'na. Matlaba yako mwataka nini? Ghufranaka rabbana, khalas khalas, la nufarriqu baina ahadin min rusul, hakuna kutofautisha baina mitume. Sio mimi huyu namkubali au simkubali, huyu bwana mimi nina wasiwasi naye, huyo ajawa Muislamu. Na kama alikuwa ni Muislamu akisema namna hiyo ashatoka katika Uislamu. Haifai mtu akikanusha moja katika zile nguzo tano, khalas, huwa murtad. Au akadharau kufanya istihzai, akafanya dharau, akafanya dharau. Qul abillahi wa biayatihi tastahziun kad kafartum ba'da imanikum, mushakufuru. Mulikuwa waumini lakini mwazifanyia dhihaka aya za Mwenyezi Mungu, mwamfanyia dhihaka Mungu, mwafanyia dhihaka aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mmoja katika njia ambazo kwamba siku hizi watu wafanyia dhihaka au kudharau ni wewe umeona mtu ameweka nguruwe yule Alkabati, na wewe kama kweli una imani mlani, mwanzo utalaniwa wewe. Kama ilikuwa mpicha ya mamako amewekwa uchi uchi, ungeishia? Hebu kuwa mkweli, wewe waona picha ya kuonesha kudharauliwa Uislamu na wewe ukaisambaza. Wajua unapoona baya haitakiwi uliseme, watakaofanya nini? La yuhibbu Allahu aljahra bisui, Mungu hapendi kibaya kioneshwe kisambazwe. Sasa umeona ati mtu kuna picha, wajua Mayahudi mahodari sana, atatengeza mtu amesimama juu ya Alkaba ukojoa, kisha amtumie Muislamu. Ule Muislamu kwa hasira zake, angalia lana Mayahudi hao wenye lana nyinyi. Myahudi alikutumia wewe tu, nani alikwambia wewe usambaze? Sasa wewe tarajia Yahudi asubuhi akutumia Alkaba akwambie Mungu akujalie akupeke hapa Maka, haitotokea ile. Lakini wewe uliona picha hiyo ati una ghera, una siku gani wewe umeposti aya angalau katika Facebook yako au katika Instagram yako au katika TikTok yako, ati yeye una ghera nini? Nguruwe amewekwa yule Alkaba. Atana nayo ukiona vitu kama hivyo. Wa idha raaita alladhina yakhudhuna fi ayatina fa'rid anhum, Mwenyezi Mungu anatuambia ukiona watu wadharau wazungumzia vitu vyetu vibaya, fa'rid anhum, ondoka sehemu kama hiyo, usikae na wao. Hata yakhudhu fi hadithin, mpaka waone mazungumzo yamebadilika sasa. Hewa. Lakini watu wanazungumza mambo ya kufru, watu wanadharau dini, hufai kuwa karibu na wao, hufai kukaa na wao. Kwa hiyo Waislamu sisi hujifanyia tu mambo, hatuangalii hii katika dini ni kitu gani. Waweza kutoka wewe kwenye dini na wewe mwenyewe hujielewi, ati ni ghera. La, ghera hazendi namna hiyo.
Yatakiwa hamasa katika kujua dini, sio hamasa katika kuitekeleza dini. Kuwa na hamasa katika kuijua, usiwe na hamasa kwa kutekeleza, utatekeleza makosa. Kutekeleza, Mwenyezi Mungu asemaje? Ud'u ila sabili rabbika bil hikma, si hamasa, bil hikma, ndia nzuri. Lakini kutaka kuijua, kuwa na hamasa kweli kweli, una hamu kweli kweli, imekushika hamu, unataka kujua hili ni sawa, hili makosa. Aiwa, hapo ndipo patakiwa hapo. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari, jalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Aqimis sala.